Karibu sana Mheshimiwa Faki uweze kusalimia na kuongelesha watu wako. Karibu.
Haya, asante bibi, asante. Karibuni, karibuni, kaeni. Nafikiri assalamu alaikum. Imani ya Bwana iwe nanyi. Vijana, hebu kidogo tutulie huko nyuma, tuzungumze tumalize, kwa sababu saa ya swala imefika. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai katika siku ya leo. Pili, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwapa kongole Uhaki na Usawa kwa hii safari yao. Hii safari ilianza mbali, na nafikiri leo tumeona kwamba wameweza kupata mahali ambapo ni permanent, lakini pia semi permanent, kwa sababu container ningependa iwe ni ofisi hasa ya kisawasawa. Vile vile pia nichukue fursa hii kupongeza dada yetu ACC hapa kwa kukubali kuweka hii container hapa. Bwana Wepukulu waziri, tuliwaombea Uhaki na Usawa mahali pa kuweka container kwa miaka 2. Labda wewe ulikuwa hujakuwa hapo ungeweza kuwasaidia, lakini kwa muda wa miaka 2 wameweza kumark time kungojea kupata hii nafasi, kuweka tu container, sio kutoa container, kuweka mahali pa kuweka container. Na hapa sehemu hii ya Chaani kuna sehemu nyingi open space, kwa sababu hii ni open space, si plot. Open space ambapo walikuwa wanaweza kuwa waweke container kutumia wananchi wetu. Vile vile nawapa asante kubwa International Justice Mission kwa kuweza kutupa hii container. Hii container nafikiri zinahitajika kila sub county ama kila ward katika Mombasa tunazihitaji, kwa sababu dhulma za kijinsia, dhulma za polisi, dhulma za serikali zimekithiri katika kaunti yetu ya Mombasa. Kwa hivyo tutakuja kwako tuombe tena utupe at least tano, tupeleke moja Mvita, tupeleke moja Kisauni, tupeleke moja Jomvu, tupeleke Likoni na vile vile pia Jomvu sub county. Nafikiri tutakuwa tumechangia pakubwa haki katika kaunti yetu ya Mombasa. Nafikiri la tatu ni kuwa haki za kibinadamu ndio zimeangaziwa hapa, na nyingi dhulma nyingi zinaelekezwa kwa ndugu zetu polisi. Najua siku hizi kutoka Kenya apate katiba mpya kidogo tumechanuka na tumefunguka akili. Hivi asubuhi kabla ya kufika hapa nilikuwa nimeitwa Kongowea Police Station. Wamama wale ambao wanafanya biashara za pombe ya mnazi walikuwa wanashikwa kiholela. Na wakishikwa, ukiingia katika station hutoki bila 5,000. Kwa hivyo 5,000 mama wanauza pombe ya mnazi atapata wapi? Na tatizo hili limekithiri katika pwani, kwa sababu juzi kulikuwa na maandamano kule Malindi, kina mama hao wanauza pombe ya mnazi wanakamata, na wengi ni single mothers, ama sio mama ndombolo? Wengi ni single mothers, wanajaribu kukimu maisha. Wazee ndio hawa kina Wepukulu wanawakimbia kina mama wanaacha kina mama solemba. Kwa hivyo administration mlioko hapa, tafadhalini pitisheni huu ujumbe kwamba waachane na hawa, ipoa pia uko hapa, waachane. Najua siku hizi polisi ukiingia ndani ni rahisi, lakini kutoka bila 5,000, 10,000 inakuwa shida, ama sio hivyo akupeleke kotini. Kwa hivyo kuna masuala ya haki za binadamu ambazo mara nyingi zinakanyagwa na polisi na serikali, na vile vile pia kuna haki nyingine ambazo zimewekwa katika katiba yetu, na nafikiri Mheshimiwa Helefu, tungepata fursa pia ya kuelimisha wananchi hizi haki nyingine, kwa mfano haki ya nyumba, haki ya afya, haki za mazingira bora. Ukiangalia kaunti yetu hivi sasa imekithiri kutupa takataka kiholela. Kila mahali utapata mrundo wa taka. Wepukulu, mwambie mwenzako wa environment. Kila mahali sasa Mombasa tuona kuna mrundo wa taka. Wiki ijayo kuna wageni karibu 3,000 wanakuja kwa ile The Oceans.
Hebu angalia wewe kwa mfano, watatoka hapa na taswira gani ya kaunti ya Mombasa? Kwa hiyo mimi naona hii weekend mngefanya nyinyi mawaziri wa kaunti ya Mombasa, mngezunguka ili kuondoa hizi takataka safi wiki ijayo wageni wakiingia, kwa sababu itakuwa ni aibu kwa host kwa mara ya kwanza katika Afrika, kwa host the Oceans Conference kwa mara ya kwanza katika Afrika, alafu tunakuja mji wetu hauna usafi. Itakuwa ni aibu kubwa na itakuwa tume let down waziri, tume let down serikali, kwa sababu aliyeleta conference ile hapa kwa uwezo wake ni waziri wetu Ali Hassan Joho. Tutakuwa tumemregesha chini ikiwa mji wetu sio msafi. Unasikia? Kwa hivyo ya kuzungumza ni mengi, lakini ndugu zangu, mabibi na mabwana, ofisi hii ni yetu sisi, si ya Salimu na wenzake, ni yetu sisi kuhudumiwa hapa. Tutampa nguvu ikiwa watu watakuja kwa huduma hapa. Hata kama umekosana na ndugu yako, sende polisi, kwa sababu ukimweka ndani kama ni faini ama ni kitu ndio atoke, itakuwa ni pesa nyingi kuliko mkija hapa mkielewana. Na mkija hapa mkielewana, itakuwa pia mmeendeleza ule uhusiano wenu. Lakini akikupeleka polisi ukilala ndani, utamsamehe kweli? Utamsamehe? Itakuwa kidogo. Kwa hivyo hii ni ofisi yetu, tutumie. Na mimi pia nitajaribu nipate fursa nije hapa nikae nihudumie wananchi kwa masuala ya sheria, bali na kuwa seneta, nije nihudumie kama wakili katika hii ofisi, kwa sababu najua kuna shida nyingi za kisheria na sisi wengi hatuna uwezo wa kwenda kumwona wakili. Kwa hivyo tutakuja hapa na ndugu zetu kina Salimu. Niliwahi kumleta Murtaza Jafar hapa katika hawa ofisi yao pale chini. Murtaza Jafar ni wakili na yeye ndiye alianzisha mambo ya pro bono legal representation kupitia kwa ile public kituo cha sheria. Kituo cha sheria ilikuwa ni mtoto wake wakili Murtaza Jafar, na mpaka kesho kituo cha sheria kipo. Kwa hivyo singependa kurefusha zaidi kwa sababu saa ya swala imefika, lakini nawaomba tena tutumie hii ofisi. Mimi nimeomba nipewe kontena 5 za sehemu zingine za Mombasa. Ikiwa hatutatumia hii, hawa wataniambia hatuwezi kukupa. Kwa hivyo tutumie hii ofisi ili ndugu zetu waone kwamba kweli kuna matatizo na wanahitaji hizi ofisi sehemu zingine. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Asante sana.